Mwaura amewataka Wakenya kuchukua tahadhari, akionya mvua ya Elnino inayoendelea kunyesha maeneo kadhaa nchini itadumu hadi mwisho wa mwezi Januari. Katika takwimu za hivi punde, Mwaura amesema taifa limepoteza Wakenya sita huku zaidi ya watu 380,000 wakilazimika kuhama makwao kufuatia mvua hiyo. Serikali ya Marekani nayo imetoa ufadhili wa milioni 150 kupiga jeki shughuli za uokoaji na kusambaza chakula kwa waathiriwa. Wairimu Kimani na maelezo zaidi.
Muda mfupi tu baada ya Wakenya kukumbwa na janga la njaa, sasa Wakenya wanalia hasara ya mafuriko ya mvua ya Elnino ambayo imesababisha vifo vya Wakenya 174 kufikia sasa, huku maelfu ya Wakenya wakiendelea kukadiria hasara ya mafuriko haya. Hii ni kulingana na ripoti ya msemaji wa serikali Isaac Mwaura.
Despite the stabilizing flood situation, we regret to announce that 6 more deaths reported in the first 3 days, raising the flood-related toll to 174 deaths. 2 deaths, is a mother and child, were as a result of landslide in Gurunga village in Kiambu County, while the other 4 Kenyans died in a gold mine in Kurutiange village, Bukira North, Migori County.
Akizungumza na wanahabari katika hafla ya kupokea baadhi ya vifaa vya ufadhili kwa familia ambazo zimeguswa na mafuriko haya, msemaji wa serikali amesema kuwa kaunti ambazo zimeguswa zaidi ni kaunti za Tana River na Lamu, huku Wakenya wakiombwa kuwa makini zaidi na kukumbatia umaarufu zaidi katika hafla zote za usafiri.
Is a mine issue. We strongly caution Kenyans against working in mines during rainy seasons and to strictly adhere to alerts and guidelines to avert more fatalities and injuries. Yesterday, heavy rains pounded Kitui County, damaging several roads and killing 56 goats. Additionally, 76 households comprising of approximately 380,000 Kenyans were displaced. Emergency response and relief supplies continue across the country, and we must thank Kenya Red Cross for importing 2 boats, actually, to help in the evacuation. And today, the National Youth Service and KDF trucks are en route to Wajir and Mandera counties to replenish supplies of food, non-food items, and medicine. And actually, 2 planes will be leaving tomorrow morning to Mandera to take medicine. In Tana River and Lamu counties, the NPS helicopters, that's the National Police Service helicopters, will resume airlifts of relief supplies this afternoon. And the World Food Program plane, which is in Garissa, will also move to Wajir County today to facilitate last mile distribution efforts.
Kupitia ushirikiano wa Kenya na shirika la Msalaba Mwekundu, Kenya imepokea shilingi milioni 150 kutoka kwa shirika la USAID likiongozwa na balozi wa Marekani Meg Whitman ambaye aliongoza hafla hiyo.
Partner to the Kenyan people, the Kenyan government, and the Kenyan Red Cross Society. Together, we are working with county governments and other donors, the UN and NGOs, to meet the humanitarian needs of the Kenyan people most affected by these floods. Efficient and effective local partners like the Kenyan Red Cross are fundamental for any successful disaster response, which is why I'm pleased to announce over 150 million Kenyan shillings in new funding from the United States to support Kenya's flood response efforts.
Huku mvua ya Elnino ikitarajiwa kuendelea hadi mwaka ujao mwezi wa Januari, Wakenya wamehimizwa kuendelea kuwa makini zaidi, huku msemaji wa serikali akisisitiza kuwa serikali ya Kenya Kwanza iko gangari kukabili hali hii. Wairimu Kimani, Runinga ya Look Up, Nairobi.
Naam, asante sana Joan. Tukisonga mbele mtazamaji, maafisa wa polisi